Huu ni mwendelezo wa hii movie yetu ambayo mchungaji alikuwa ametembea na kondoo wake na baadaye ikagundulika kwamba amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kumbuke ujamaa tayari ameoa. Sasa mke wake anajiuliza, nitafanyaje? Nitaishije na mwanaume ambaye ameathirika? Pastor King alikuwa akilalamika sana kwa daktari hapa. Akamwambia, mimi nimemtumikia Mungu maisha yangu yote. Haya ndio maumivu ambayo nakuja kuyapata kwa kweli. Kweli Mungu yupo kweli? Na kama yupo kweli, kwa nini anaangalia nateseka kiasi hiki? Kwa nini mimi? Kwa nini itokee kwangu? Daktari akamwambia, Pastor King, usiseme hivyo, usimkufuru Mungu. Afya yako itaendelea kuwa njema tukiendelea kutumia dawa. Huu sio mwisho wa maisha. Haya, mshikaji akawa ameruhusiwa kutoka hospitali na hapa yupo nyumbani. Alipohitaji kwenda kuchukua kitu katika friji lake, ndipo alipokuta kitu ambacho kilimshangaza sana. Alikuta upande wa kulia wa friji umeandikwa jina lake, yani Kings, na upande wa kushoto umeandikwa Dakore, yani jina la mke wake. Hii inamaanisha kwamba haruhusiwi kushare vitu na mke wake. Eskasirika bwana na ukimwi na mke wake ni mzima. Kwa hiyo mke wake ameanza kumtenga na kumnyanyapaa mume wake. Alienda kumuuliza mke wake, mke wangu, kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umeanza kutenga vyakula ambavyo natakiwa kula mimi na vyakula ambavyo natakiwa kula wewe vile tofauti? Mke wake akamwambia, swali gani la kipumbavu hilo unaniuliza? Kwani lengo lako nini? Unataka uniambukize ukimwi wako au? Pastor King alikaa chini akamwambia, mke wangu tafadhali, mbona haya mambo hayako hivyo? Wewe unafahamu kabisa kwamba siwezi kukuambukiza kwa kushare vyakula na wewe. Mke wake akaanza kumwashia moto. Kwanza ngoja niondoke zangu, siwezi kukaa kwenye ndoa ambayo haina faida yoyote kwangu. Aliingia chumbani na kuanza kuchukua mabegi yake ili aondoke. Mume wake alimfuata na kuanza kumbembeleza sana. Mke wangu, nakuomba sana, naomba usiniache. Unataka kuniacha na nani? Hapana, nishakuchoka. Mimi sijihisi kabisa kama niko salama nikiwa na wewe hapa. Ni bora niondoke zangu. Kwanza nahitaji talaka, nahitaji tuachane tu. Pastor akawa anamuuliza mke wake, sasa ukiondoka utaniacha na nani mke wangu? Nitakuacha na nani? Kwa hiyo mimi nakaa nafanya nini hapa? Nikae unipe ukimwi wako au? Basi mke wake ikabidi amwache. Jamaa amekaa ndani ameishiwa pozi, hana la kufanya, anatoa macho tu. Pastor ilibidi amkumbuke Mungu wake na kuanza kupiga maombi pale. Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Uliniahidi katika maneno yako matakatifu hutoniacha kamwe. Kwa nini haya yanatokea kwangu? Kwa nini? Kwa nini? Mchungaji alilia sana. Siku ya Jumapili ilifika na kanisani kwake akawa anaimba mapambio, yani vibe lilikuwa kama lote. Lakini tu baada ya yeye kuingia, kila mtu alikaa kima ghafla, wakakaa chini. Akawa anashangaa kuna kitu gani hapa? Yule dada Damso ambaye alimtia majaribuni na yeye yupo hapa ibadani. Aliwasalimia watu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna hata mshirika mmoja aliitikia. Walikuwa wakicheka huku wakiguna chini chini. Na hapo ndipo mhudumu wa kanisani akamletea simu, akamwambia, Pastor, samahani, kuna simu yako hapa. Akauliza ni nani, akasema pokea tu. Ilikuwa ni sauti ya askofu wake. Askofu wake alimwambia inabidi ushuke madhabahuni, kanisa hilo sasa amepewa mtu mwingine, na uhakikishe baada ya ibada uje kuniona ofisini kwangu. Simu ikakatwa, jamaa pozi likamwishia. Alijaribu kumpa mkono huyu jamaa ambaye amekuja kama mchungaji mpya katika kanisa lake, lakini jamaa akakataa mkono wake. Ukiwa na ukimwi lazima utengwe bwana. Akarudi kukaa kwenye siti za kawaida kama waumini wengine tu. Damso alimwangalia kwa huruma sana. Yeye ndiye chanzo cha mambo yote haya kumharibikia pasta huyu. Huyu mchungaji mpya alikuwa na vibe sana, yani watu walikuwa wakishangilia kila neno ambalo analitaja. Pastor Kings alijisikia vibaya sana, yani mimi nafukuzwa kanisani, alafu mtu mwingine anakuja kuchukua nafasi yangu kweli? Aliweka mtu kati katika kikao hichi cha maaskofu. Maaskofu alimfukuza akamwambia hatuwezi kukaa na mchungaji ambaye anatenda dhambi. Kwa hiyo kuanzia leo hautakuwa mchungaji tena. Pastor Kings akaanza kuwahoji hao maaskofu, akasema kwa nini tunakuwa na wanafiki? Sisi tunahubiri nini? Tunahubiri watu wapendane, tunahubiri watu wasamehe. Kwa nini mnashindwa kunisamehe mimi? Kwamba nyinyi nyote hamna dhambi, hakuna mtu mwenye dhambi hata mmoja hapa, si ndio? Maaskofu walimkazia bwana. Mchungaji ilibidi aondoke zake. Alirudi nyumbani na kuanza kulia huku akimwomba Mungu wake, kwa nini kamwacha? Kwa nini kamwacha wakati ambaye anamhitaji zaidi? Baada ya kuona hapati majibu yoyote, ilibidi atafute kilevi ili alewe tu mawazo yapungue kichwani kwake. Alikuja udada anaitwa Damso nyumbani kwake, akamwambia mchungaji, unafanya nini? Wewe sio mlevi bwana, wewe ni mchungaji. Hebu amka ulale hata kwenye kochi. Alijitahidi kumbeba na kumweka kwenye kochi pale. Baada ya kufanya hivyo, akaanza kuangalia nyumba, mbona kama ni chafu sana. Alianza kufanya usafi na kuweka kila kitu sawa. Baada ya hapo, alienda jikoni ili kuanza kumpikia mshikaji. Wakati Damso yupo jikoni anapika, Pastor Kings alimfuata na kuanza kumuuliza, unafanya nini nyumbani kwangu? Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Wakati anaongea hawa alimsogelea na kumkaba shingo lake. Yaani alimkaba kama anataka kumuua hivi. Umekuja na unajua kabisa naweza nikakufanya chochote, naweza hata nikakuua wewe. Alimkaba sana kiasi cha kwamba huyu dada alipoteza fahamu. Baadaye alipokuja kuamka, akawa anamuuliza, nimekufa nini? Kwani hapa ni kuzima au ni mbinguni? Jamaa akasema bado hujafa, sijakuua bado. Na kuanza kumuuliza maswali. Kwa nini umekuja kuniharibia maisha yangu? Kwa nini ulifanya vile ulivyonifanyia? Damso akamjibu Pastor Kings, Pastor Kings, mimi nakupenda sana na sijaanza kukupenda leo, nimeanza kukupenda muda mrefu sana.
Wakati unaanza kanisa lako zamani, mamangu alikuwa akifanya usafi katika kanisa lako, na hapo ndipo nilipokwenda kumsaidia nikakuona wewe. Nilikupenda sana, nilienda masomoni na niliporudi nikakuta umemuoa mwanamke mwingine. Niliumia sana. Yule mwanamke hakufai, ndio maana akakuacha. Mungu alipanga mimi na wewe tuwe pamoja. Pastor Kings alimwambia, yani unaongea ni kama hujui hali yako ya kiafya. Damso akawa anamuuliza hali gani tena? Akaambia umeathirika na ukimwi na ndio maana umekuja kuniambukiza mimi. Dada alianza kubisha, mimi sina ugonjwa bwana, mimi si ugonjwa wowote, mimi sijaathirika. Sasa ili kuhakikisha kama kweli hajaathirika, Damso ilibidi akapime, lakini cha ajabu majibu yanatoka yeye hajaathirika chochote, yani haumwi. Alikuja na kumtumia majibu yale Pastor Kings. Pastor Kings alipoangalia hakuamini macho yake. Damso alimwambia mke wako ndo amekuchiti, mke wako ndo kakuambukiza magonjwa wewe. Aisee, mchungaji alichanganyikiwa sana, alipata hasira. Yani kumbe mke wake ndo kampatia magonjwa. Alishika bastola na kuikoki, yani jamaa leo anaenda kuua mtu. Alimfuata kwa hasira mke wake Dakore, akamwambia umeziona hizi dawa hizi? Umeziona hizi dawa? Hizi dawa nilikuwa nakwenda kuzinywa ili nijiue mwenyewe kwa sababu maumivu ambayo wewe umenitendea katika maisha yangu. Sasa nahitaji unijibu maswali. Usiponijibu vizuri mimi nakufyatulia risasi na kuua. Mke wake kusikia anauliwa tena, ilibidi aanze kufunguka kila kitu kwamba ni kweli alikuwa anachepuka, alikuwa akimsaliti mume wake. Alipoulizwa kwa nini alikuwa anafanya hivyo, akasema nilikuwa natamani tupate mtoto, ndio maana nilikuwa nachepuka. Jamaa alikaa zake anatia tu huruma, machozi yanamtoka. Anamwambia Mungu wangu naomba nisamee. Huku chini tunamwona mke wake tayari ameshakunywa yale madawa na amefariki. Jamaa ghafla alishtuka. Kumbe hayo yote kuanzia mwanzo wa hii movie jamaa alikuwa akiyaota. Mke wake alikuja, jamaa akamwambia mke wangu habari za asubuhi. Mke wake akamwambia sasa hivi sio asubuhi, ni mchana, umelala sana. Baada ya siku kadhaa, Pastor Kings ilibidi aongee na mke wake. Na mke wake alifunguka kila kitu kwamba ni kweli ile ndoto aliyoiota jamani ya kweli, ni kweli alichepuka, na sababu ya kuchepuka alikuwa anatamani wao wapate mtoto. Jamani mwambia usijali mke wangu, kutoka kwenye ufungu wa moyo wangu mimi nimekusamehe kabisa, yani sina hasira na wewe, lakini nikwambie kitu kimoja, hii ndoa haiwezi kuendelea, naomba tuachane tu. Jamaa baada ya kuongea hayo ilibidi aende kwa daktari na kupima afya yake, maana alikuwa hajiamini kabisa. Mke wake si mchepukaji bwana, nilikuwa sitarajii kukukuta hapa, naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Mke wake alimbembeleza sana jamaa, lakini jamaa akasema mimi nimekusamehe ndio, lakini siwezi kukaa na wewe, mimi na wewe hatuendani. Baada ya siku chache majibu ya vipimo vyake vikatoka. Aliletewa barua fulani na mlinzi wake, akaanza kuisoma. Yalikuwa ni majibu ambayo yanaonyesha yeye siyo mwathirika. Alimshukuru sana Mungu. Hii siku alikuwa akiwaombea watu kanisani, na hapo ndipo alipoingia yule dada ambaye jamaa alikuwa akimuota. Dada ni mzuri sana. Alifika na kuanza kumwambia mchungaji, nimekuwa nikisikia sana habari zako, mimi naitwa Damso. Alimpatia mkono. Jamaa alimwangalia malizi na movie yetu ikaishia hapo. Hakikisha umejiunga na chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuzipata filamu zetu pindi tu tunapoziachia. Asante sana na kwaheri.